Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Nashukuru.
Vipi? Mbona mbio mbio? Kwema utokako?
Hapana. Kwangu si kwema, siku nzuri kabisa.
Kuna nini?
Binti yangu ameamua kunivua nguo. Amenitoa nguo, amenifanya uchi mbele za watu kabisa.
Kivipi?
Binti yangu hivi ninavyokuambia ni mjamzito.
Ni mjamzito?
Unashangaa nini? Nakwambia ni mjamzito na ujauzito. Nashuku kabisa ni yule kijana mwenye tulimfumania kwako.
Ina maana yule Chidi
haswa, nani mwingine kama sio yeye? Na ndio maana niko hapa kwako.
Oh, ndio maana leo uko hapa kwangu na si kawaida yako.
Tuyaache hayo. Mimi nimekuja kwako ili nipate ushauri. Naomba unishauri, nifanye nini?
Sasa basi, jiandae wewe na mtoto wako. Kesho asubuhi tunaelekea kwa yule kijana.
Binti yangu tena?
Washangaa nini? Si umekuja kutafuta ushauri?
Sawa.
Sasa unatoka huko kuja tafuta ushauri alafu uanze kubabaika. Sasa ungeenda mahali kwingine basi kama ulikuwa unataka ushauri zaidi ya hapo.
Sawa. Mama Zawadi, hii ni aibu gani umeniletea hapa kwangu nyumbani? Eh? Ni aibu gani unaniletea kwangu nyumbani? Eh? Hii ndio wakati wote umekuwa ukifunzana watoto wako.
Eh, hapo sio unanikelea.
Sio tena kuwekelea. Umekuwa na muda mwafaka wa kusawazisha mambo kabla yafike hapa.
Kumbuka pia ulikuwa na nafasi hiyo hiyo. Sasa mtoto ashakosea, tutafute suluhisho.
Hapa hakuna cha suluhisho. Ni lazima huyu mtoto aolewe.
Mjomba, mimi naona ubadili mawazo. Uonaje tukamshtaki huyu kijana kwa sababu yeye ndio mwenye makosa? Alafu dadangu hapa baada ya kujifungua aidha arudi shule ama aolewe.
Hapa nyumbani kwangu hakutalelewa kitoto cha aina yoyote.
Usifanye maamuzi na hasira. Hutofanya maamuzi sahihi mzee wangu.
Sasa basi, wacheni nifuate uamuzi wangu. Ondokeni. Ondokeni!
Wataka nimsaidie yule kijana wako kivipi wakati unafahamu ni mbea wetu?
Hapana. Wewe si unajua kwamba yule ni mwanangu. Tunafaa tumsaidie kwa hali na mali.
Sawa, lakini naanzia wapi?
Mimi ninachojua wewe ni macho ya serikali hapa kijijini. Mbona usimsaidie?
Hata kama eh? Lakini hili liko na hatari katika kazi yangu kwa sababu mimi ni mwenyekiti. Endapo kama serikali itafahamu mimi nachangia kuficha vijana, hapo kuna shida sana na italeta hatari kubwa kwenye kazi yangu.
Hapana. Ni mambo mangapi umenisaidia? Mbona hili ushindwe? Mzee Hamisi, ama hunipendi tena?
Mbona unaniadhibu kwa kosa letu sote?
Ulikuwa na nafasi kubwa sana na mabinti wote wawili, ungerekebisha kabla mambo hayajafikia hapa. Yule kijana nitamfanya kitu kibaya, hata yeye mwenyewe hata tamani.
Utampeleka wapi kijana wenyewe? Isitoshe, ukimdhuru ni sawasawa kudhuru mwanao tu.
Acha adhurike, hata akifariki mimi sina shida.
Mimi ningekushauri tu kama unasikiza, ungemwachia tu serikali akapambana na mahakama huko mbele.
Mahakama sidhani kama inaweza niridhisha na uamuzi wao. Lazima nifate uamuzi wangu.
Sheria iko na yule ni mtoto wa shule, isitoshe utalipwa fidia yako. Halafu pia mume wangu, mimi nakupenda, sitaki lolote libaya likupate ama jamii kuone mbaya.
Aibu itabaki pale pale mahakama ikishatoa uamuzi wake. Itaweka wapi mimi sura yangu?
Sasa mzee wangu, tumeshafika. Ni hapo hivi mtaa wa pili.
Oh.
Pita hii nyumba mbele yake.
Twende basi.
Je, umejipanga vya kutosha?
Mzee mwenzangu, kuhusu kujipanga, hiyo sikupatia wasiwasi. Mimi nimejipanga vilivyo.
Wajua, sije ukaenda pale alafu ukaanza kusema oh, mimi nimesahau mara lile mara hili. Mimi sipendi.
Mimi si mtu wa kigeugeu na unanijua.
Napenda ujasiri wako mzee wangu.
Twende basi.
Unajua nini Chidi? Achana na stori za yule mzee kabisa. Wewe nakuona unatafuta ugomvi na mzee Matata. Mzee Matata si mtu poa kabisa.
Yaani ndugu yangu, yani unkuja vizuri ngadhani una ushauri wa maana. Mbona unamuogopa yule mzee?
Sasa wewe unajikuta mbabe. Chidi, wewe unajikuta mbabe, lakini elewa kuwa yule mzee si mtu poa. Alafu isitoshe anapenda kujihusisha sana na mambo ya ushirikina. Wewe utawezana naye wewe?
Yule mzee, acha nikwambie kitu kimoja sasa. Kuhusu masuala yule mzee, wewe achana nao kabisa. Mimi nitamshughulikia. Mambo ya ushirikina sijui nini, mimi siogopi chochote bwana. Kama ni mtoto wake niko naye. Kwanza kwa mtoto wake hata umalizi yani.
Wewe jifanye mtu wa uswahilini tu na tuko kijijini huku. Kitakacho kuja kukupata mimi nimeshakushauri kabisa. Usije sema kuwa hukupata ushauri kutoka kwangu. Mimi nakwambia.
Ndio maana nakwambiaje, awe mchawi awe sijui nani, mimi simuogopi kwa chochote. Sasa hivi ni mwendo kutafuta pesa tu hapa. Hela kwanza, mambo mengine baadaye. Mambo mzee Matata bwana, mpaka lini? Ha? Kama ni mambo ya mtoto wake, mimi bwana mtoto kanipenda mwenyewe. Wewe tupange mengine, au mambo ya mzee Matata bwana.
Eh? Mimi sina maneno mengi. Waswahili wanakuambia langu ni jicho.
Taki shikio. Ngoja mpige au tafute mchongo tufanye kazi bwana. Sasa mambo na pesa tu. Mzee Matata mpaka lini?
Karibuni, karibuni sana. Karibuni, karibuni. Mzee, tatizo lako limepata suluhu hapa. Oh, donga yangu ni magandura, gandura yona makushekushe. Donga yangu mimi ni magandura, gandura yona makushekushe. Donga yangu ni magandura, gandura yona makushekushe. Donga yangu ni magandura, gandura yona makushe.
Shika. Chukua. Sasa ongea kile unachohitaji hapo. Ongea.
Ongea kila kitu.
Sawa. Mpe sauti.
Umemaliza?
Ndio, ndio.
Una uhakika?
Ndio, ndio.
Unaweza ushamaliza?
Nimemaliza mwanangu.
Umeyakanyaga mzee, itabidi uyapanguse.
Sawa sawa.
Sawa.
Leta. Sasa mzee wangu, kabla tuendelee, kwanza naomba angushe kile ulichobeba.
Pesa.
Niweke wapi?
Tumia mkono wako wa kushoto uilipe mizimu. Weka haraka. Asante sana, asante sana. Ma. Shika, shika dawa.
Wacha woga.
Sikiza kwa makini. Hiyo dawa hiyo, mahali popote ukimwona wewe mpulizie, na ukitaka vizuri zaidi tumia mkono wako wa kushoto, lakini asikuone mtu yoyote. Sawa sawa, mzee wangu.
Sawa, tumesikia.
Sawa, mnaweza kwenda.
Tumesikia.
Nendeni.
Ah, ndio yule.
Haya maneno unaeneza huko nje yatakutia matatizoni.
Kaka, ungeanza kukaa kwanza ukatusalimia ama ukamsalimia kwanza ukajua kwanza amekuja kutafuta nini. Wewe unakuja tayari na jazba tena.
Sawa, mi mshenzi, lakini kaa ukijua mjombangu ameenda kuroga.
Mimi si nikwambia bro. Huyu ni mshenzi tu wa kawaida, ngoja hapa na ushenzi wake na mimi sina haja kuusikiza.